Mipango iliyopo katika eneo la Kikelelwa, tuna mpango wa kununua uwanja, lakini pia tunatarajia kwamba baada ya tu kununua uwanja tayari tuanze ujenzi haraka ili iwezekanavyo 2025 tuwe tumemaliza kujenga kanisa.
Nani atakaye kwenda amsaidie mchungaji awarudishe zizini, wasife bure gizani?
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kwa kuruhusu siku ya leo kufika kwenye eneo hili la kundi la Kikelelwa ambapo watu wa Mungu wanaabudu katika kanisa la muda wakijipanga kwa ajili ya kupata uwanja na kisha kujenga kanisa zuri kwa ajili ya kuabudu Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Mungu ambao nimewakuta hapa, nimeona moyo mkuu kwao, watu ambao wanaugua kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu ambao wanajitoa kila walicho nacho kwa ajili ya kazi ya Mungu, watu ambao hawalali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimebarikiwa na kutiwa moyo sana na kazi yao, nami ninaona kwamba hapa kutalipuka kazi kubwa ya Injili na wengi watampokea Yesu kwa kazi yao. Na kwa sababu hiyo nimewaombea baraka watu wote wa Kikelelwa pamoja na maeneo yanayozunguka, kwamba Mungu awazidishe kwenye vipato vyao, kwamba Mungu awazidishe kwenye moyo wao wa kutoa, ili kupitia moyo huo iwe kama wale watu wa kanisa la kwanza wakafanye kazi kubwa ya kufikisha Injili katika eneo hili jipya la Injili, na Rombo ikageuzwe kichwa chini miguu juu kwa kumpokea Yesu kwa kishindo kupitia kazi ya watu wake. Ninamshukuru kipekee mkuu wa majengo ndugu Jose ambaye anasimamia kazi hii kubwa ya kutafuta kiwanja na kisha hatimaye kufika kujenga kanisa. Amezungumza vizuri kwa habari ya mipango walio nayo, na nimetiwa moyo kwa sababu wana njonzi kubwa na wana lengo kubwa la kufanya kazi kubwa, na ninamwomba Mungu awashike mkono ili kusudi walilo nalo likaweze kutimia kwa wakati mfupi. Na tunaomba Mungu kanisa watakalojenga likawe mfano, na kila anayetaka kujifunza kuhusu kanisa zuri katika wilaya hii aje alione. Na kwa neema ya Bwana ninaona wakienda kufanikiwa, nami ninawaombea baraka zote kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Mipango iliyopo katika eneo la Kikelelwa, tuna mpango wa kununua uwanja, lakini pia tunatarajia kwamba baada ya tu kununua uwanja tayari tuanze ujenzi haraka ili iwezekanavyo 2025 tuwe tumemaliza kujenga kanisa. Kiwanja kina thamani ya shilingi milioni 20. Yaani ukweli ni kwamba kundi la Kikelelwa wamenionyesha moyo kama kiongozi wao kwamba wana nia ya kumnunulia Mungu uwanja, lakini pia wameshaonyesha nia kwamba wana nia kwa ajili ya kujenga kanisa. Kwa hiyo kwa muda mfupi ninajenga imani kwamba kwa mwitikio waliouonyesha tutakuwa tumeshanunua uwanja, lakini pia tutakuwa tumeshajenga kanisa, tena kanisa lililoko bora katika wilaya ya Rombo.